Mwalimu Hassan yupo hapa na vitu vyake ama na nondo zake. Mwalimu Hassan leo sijui ana nondo gani hapa ambazo zitatutwanga.
Leo mimi nikushukuru sana Jamila na asante kwa kuja leo. Mkurugenzi hapa wa ustawi wa jamii na wazee Mwalimu Hassan Ibrahim tayari ameshafika hapa studio, na leo mada kubwa leo ni uaminifu katika ndoa, na hiyo ndio mada ambayo tutakuja kuizungumza leo, na tutakuwa naye pia Mohamed Kabwanga. Mohamed nani?
Kabangwa.
Kabwanga.
Ya, nashukuru bwana, ni siku nyingine ambayo tunakutana tena pia hapa kwenye Busati bila shaka.
Leo uaminifu leo
Leo
tupo na mpiga picha wetu hapa Alisha, anatupiga picha na tupeleka huko kwenye Busati Online TV. Una subscribe pale na unaandika comment kadhaa, sisi pia tunazisoma.
Ya, ni muhimu zaidi pia msikilizaji na yule mtazamaji bila shaka kama ambavyo ulisema pia subscribe na afuatilie mazungumzo haya. Mimi ninachopenda bwana Busati ama wasaa huu ambao tunakutana hapa ni wasaa muhimu zaidi ambao watu wanaosubiri kwa hamu akutane na Mwalimu Hassan katika Busati pia hapa, na yale ambayo yanazungumzwa bila shaka yanawagusa kweli kweli jamii.
Asante. Sawa, basi moja kwa moja Mwalimu Hassan, na nikwambie karibu sana.
Asante sana.
Tuanze moja kwa moja na uaminifu ambao utakuwa tunaangaza zaidi kwenye kwa ujumla, alafu tutakuja kuangalia zaidi kindoa.
Asante sana.
Dhana, tuanze na dhana na maana.
Yes, tukisema dhana hii ya uaminifu ni hali ya mtu kuwa mwadilifu, kuwa mkweli, kuwa muwazi, pasi na kuwa na chembe ya ghilba, uongo, udanganyifu, hila, hiana. Maanake hiyo ndio tunasema dhana nzima ya yes, double face.
Sura mbili.
Hiyo ndio tunasema dhana ya uaminifu. Na suala la uaminifu hasa Mwenyezi Mungu analipenda sana.
Kabisa.
Suala la uaminifu hasa ndio linamuonyesha kwamba huyu mtu ni tamaman, ni timamu, ni mtu muungwana, ni mtu mstaarabu. Sasa uaminifu manake unatakikana kila eneo. Kwenye ndoa uaminifu unatakikana, katika kazi unatakikana, na hata sehemu yoyote unapokuwepo lazima uwe mwaminifu. Na tutakujua wewe mwaminifu katika mambo yafuatayo: kwa namna gani unasema ukweli, kwa namna gani unakuwa muwazi, kwa namna gani maneno yako yanaendana na vitendo vyako, kwa namna gani unatimiza ahadi. Wewe ndio utasema mwaminifu. Na mwaminifu mtu anapimwa katika maeneo moja, eneo la fedha.
Sawa sawa.
Unaweza ukampima kujua huyu mwaminifu ama si mwaminifu. Pili, katika mahusiano ya ndoa, hapa pia mtu unaweza ukampima kwa namna gani ni mwaminifu au si mwaminifu. Tatu, katika chakula, shekhe. Ma CCTV si kila siku watu wanaona mtu anapoficha pasali huko.
Hey, siri zimetoka hizo.
Kwa hiyo pia kwenye chakula ni eneo jingine la kumsoma mtu uaminifu wake. Lakini hali kadhalika katika eneo la vitendo na maneno, hayo ni maeneo mahsus. Lakini katika Biblia Luka sura ya 16 mstari wa 10 unasema hivi: aliye mwaminifu katika mambo madogo madogo, basi atakuwa mwaminifu hata katika mambo makubwa.
Yepi hayo?
Yes, Sheikh Salu, kama leo utamuona mtu ni afisa wa kawaida mwaminifu, Sheikh Salu, hata kama siku utakayompa uraisi ataendelea kuwa uaminifu vile vile.
Ndio. Sawa sawa. Hawezi kubadilika.
Lakini yuko chini huku kakuta rimu kaiba, sio kakuta peni za ofisi, haya sanfaa kwangu meizi kaiba. Huyu hata kama hujampa nani, nakwambia huyu hata ajekuwa nani atapa vizuri kwa msaafu na Biblia itakuwa mwaminifu kwa Zanzibar, na kwamba itakuwa ewe Mungu nisaidie.
Si za serikali hizi tunatumia sote.
Hana lolote,
Naona wapiga.
hana lolote. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa mwaminifu kabla.
Sawa sawa.
Lakini katika Uislamu dhana ya uaminifu imenasibishwa na tabia mbaya ya unafiki. Kwa hiyo kinyume cha uaminifu kwenye Uislamu ni unafiki, na zikatajwa dalili zake tatu.
Sawa sawa.
Moja, ukitaka mjue mtu si mwaminifu, mtizame anapozungumza. Akizungumza anasema uongo, huyo si mwaminifu na ni mnafiki. Pili, akiweka ahadi haitimizi.
Hatimizi.
Naye huyo si mwaminifu, ni mnafiki. Na tatu,
Si ahadi ya maneno wala ya vitendo
akiaminiwa hufanya khiana. Rawahu Bukhari wa Muslim.
ama ghilba.
Au ghilba.
Ndio.
Kwa maana khiana maana yake anapoaminiwa hatendi usawa ama haki. Kwa hiyo kwa ufupi sana,
Huyu ndo anakula pesa ya vikoba kabla kikoba hakijavunjwa.
yes. Kwa ufupi sana, swala la uaminifu pia limefafanuliwa katika nadharia mbalimbali za wataalamu. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa John Bowlby na nadharia yake attachment theories. Yeye anasema hivi, uaminifu wa binadamu utategemeana namna gani alivyotengenezwa nyumbani, kuwekwa karibu, kupendwa, kuheshimiwa, kusikilizwa.
Kwenye malezi yake
Binadamu huyo katika malezi yake yuko hivyo, basi huyo atakuwa mwaminifu katika maisha yake, wala haji kusumbua. Ukimwona mtu katika ndoa, basi mie naenda harusini, harusini huko ufike, wala hujai kumuonesha dalili yoyote. Kuna changamoto ya makuzi na malezi ya huyu mtu, aidha hakupata attachment nzuri, ukaribu na wazazi wake, ama aliishi na watu waliomzunguka wasiokuwa waaminifu.
waaminifu,
Baba, usijali, naenda msubiri mwanangu, nakuletea pipi eh? Alafu akirudi hamna pipi yoyote, au urudi siku tatu.
au rudi siku tatu.
Mwambie kweli, naenda kazini, nitarudi. Kama humwambii au humletei kitu, usimwambie. Au cha kushangaza, kuna mtu mpaka anaolewa, siku anaolewa mama yake ndo anamwambia, baba yako mie tulikuzaa wewe kabla hatujaoana. Badala ya furaha ya harusi anapata na kama mwambie mapema, mwanangu mtu mzima, lazima nikwambie kuna ABCDE limetokezea, tusamehe, lakini bado ni mwenetu na tumekutengea kitu fulani kitakusaidia, feel free.
Sawa sawa,
Kuna watu wana majeraha ya ndoa zao mpaka leo baada tu kupewa hizo taarifa, wewe tumekuzaa hivi. Lakini vile vile kuna behavioral learning theories wao, au social learning theories, tuanze na hiyo. Wao wanasema kwamba uaminifu mara nyingi ni kitu mtu anachojifunza katika jamii yake iliyomzunguka, si hatua bado.
hizo ni hatua.
Hatua dozi zito hilo, tunaanza mukadima tu kwanza.
Aha, twende.
Social learning manake mtu anaweza akajifunza uaminifu katika jamii iliyomzunguka. Kwa kama jamii ina tabia ya uongo, hatoboi, na mtu huyo pia atakuwa muongo.
Sawa sawa,
Sasa swala la uaminifu hasa Maalim Salum linaweza likajengwa katika hatua tano zifuatazo.
hizo ndo hatua sasa.
Yes.
Twende msikilizaji, tegea sikio vizuri, hatua hizo za uaminifu.
Kama unaishi na mwenzio, katika ndoa, lakini mmevunja uaminifu, ukasema mimi sikuamini tena, isifike stage hiyo. Ziko hatua. Hatua ya mwanzo tunaita openness and honest or honesty stage, hatua ya uwazi na ukweli katika ndoa. Ili ndoa ile iwe ya uaminifu ama wanandoa wawe waaminifu, hatua ya mwanzo lazima wanandoa wawe wawazi na wakweli, hata katika mambo madogo madogo. Kuna baadhi ya watu wanahisi mambo madogo madogo, mi kweli nilikwambia nitakupa, sasa si sina. Huna mwambie kabla, lakini lazima uwazi uwepo, na uwazi upo katika maeneo mbalimbali. Moja, emotional, tunasema openness, uwazi wa kihisia. Wanandoa wanapaswa hisia zao lazima wazionyeshe kwa wenzao. Nilitaka nikwambie lakini mbona umechoka, kwa hiyo nimelala unyonge. Mwambie nataka shamba lilimwe leo, au unajisikiaje?
Kama una unyonge,
Mwambie mama wangu kuna kitu kimefanyika, lakini roho yangu kama haijanyongeka. Na tujitahidi sana wenzetu wanapokuwa wawazi, ama tunapotaka tuwe wawazi kwa wenzetu, tusiwahukumu kwa baya alilokufanyia. Wewe elezea, wewe unajisikia vipi?
sawa sawa,
Jana nilijisikia vibaya. Kwa nini? Yale majibu ulionijibu nikawa mnyonge, basi sijalala. Nikajieleze wewe,
usihisi, usihisi.
usimhukumu yeye yule, usihisi. Au namwambia hata mkeo, mke wangu jana ulinitia wasiwasi sana, kwani naona umetoka hapo umekuwa hivi hivi, na wewe kuwa mwazi au na wasiwasi, ukweli uko hivi. Kwa hiyo manake hofu zako, Fikra zako, hisia zako, furaha zako, hasira zako ni wazi kuzionyesha kwa heshima, si kwa kumhukumu mtu. Kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba mimi muwazi tu, ukinuna nishakwambia, hujanuna nishakwambia. Huo ni utovu wa adabu.
Kuna tatizo hapo. Kuna tatizo hapo.
Uwazi haimaanishi kuwa muwazi kuwa kusema kwa ukali. Huo si uwazi, unachochea ugomvi. Uwazi sio kumdhihaki mtu. Unasemaje na wewe? Wewe yako mangapi nayajua, utoe domo tu hapo kama kitu fulani. Huo si uwazi, ni utovu wa adabu.
Tatizo hilo.
Tatizo. Uwazi si kuchukua taarifa za mwenza wako halafu kwenda kuambia rafiki zake, Salum, rafiki yenu muone vizuri, anachelewa, ana hichi, ana hichi. Hakuna kitu kibaya katika ndoa, mwanandoa masuala ya ndoa akatafuta mtu mwingine kumwelezea, awe mama, awe baba, awe rafiki. Kwa nini? Kwa sababu hao utakapowapa taarifa hawatakuwa neutral, watakusapoti wewe.
Sawa. Twende ya ile nyingine.
Pana vitu vizito hapo. Bora message ziwe chache, lakini elimu wapate kubwa.
Sawa.
Katika openness vile vile kuna tunasema past openness, uwazi wa matukio, matendo yaliyopita.
Ni sahihi kusema
Yes, hakikisha unayazungumza kwa hekima na busara.
mie Juma nilikuwa naye, nani nilikuwa naye, Fatuma nilipita.
Sasa kuna mambo mawili.
Sasa
Ukihisi ataleta utata, na si hasa kwa mwanamke, we mtu ankuona anambia shakana Juma na Saidi, utajiharibia. Lakini zikikitikana taarifa, nasikia uliwahi kuwa na Kabwanga. Ah, kweli huyu alikuwa mtu wangu zamani, lakini sasa mimi sina habari na niko na wewe.
Lakini siku ya birthday ya Kabwanga anakwenda.
Sasa hilo tatizo.
Mtihani huo.
Lakini uwazi mwingine unaotakikana tunasema communication openness, uwazi wa kimawasiliano.
Sawa sawa.
Mwambie mwenzio wazi. Kuna nyingine nzuri, spiritual openness.
Kiroho kabisa.
Kidogo na hapo utakapomwambia uwazi huyu yeye mwenyewe unafikiri atalichukuaje?
Sasa unamwandaa, narejea tena, si kila ukweli unasemwa, lakini pale panapohitajika taarifa hizo usimfiche,
Ndio.
Sisemwe.
mwambie kwamba kuna A, kuna B, kuna C. Lakini kuna matatizo ya uwazi na ukweli kwa Waafrika sana. Tunasifika jamii zetu za Kiafrika tunakosa uaminifu na ukweli kutokana na nature ya malezi na makuzi yetu. Wengi wetu tunakuzwa katika mazingira ya vitisho. Kwa hiyo mtu usitegemee mwenye hofu akawa muwazi katika maisha.
Never.
Never. Katika maisha yetu tunakuzwa katika mfumo wa kutelekezwa. Baba kakutelekeza. Kama baba ameonyesha hali ya kutokujali, kukuthamini, hakuwa wazi kwako, utakuwa wazi kwa nani? Wakati mama kila siku anakuhadisia changamoto za babako
Na vitisho anavyomfanyia hana jema hata moja.
na vitisho. Naam, jamii zetu za Kiafrika wakati mwingine kuaibishana, mtoto toka yuko mdogo, jari zima, chafu, huni. Mtu huyu hata ukimuuliza mwanao mwenyewe unaweza ukamkuta, kwa sababu wazee wengine wanawahukumu, ushatoka kwa mwanamume, mama sijatoka. Anamuhoji mtu ananyamaza kimya, maskini. Ikifika stage hiyo, manake mtoto huyu amekuwa disappointed, na huyu hatokuwa muwazi hata kwenye ndoa yake, atadhulumiwa maisha yake yote, kwa sababu hukumjenga mazingira ya kujitegemea na kujitetea. Kwa hiyo eneo moja, wanandoa, hata kama kuna ukweli mdogo mdogo tuambizane, na pale ambapo unahisi kwamba hapa nimemwambia mke wangu au mume wangu jambo fulani, lakini nahisi kama litakuwa gumu, mwambie kwa hekima na heshima, uwazi. Hilo ndo jambo muhimu sana. Na ukiona wanandoa wanaweza wakafika siku 3, siku 4 hawasemeshani, wanagombana.
Wanapendana au?
Mara nyingi watu hao wana tabia ya kutofunguka yaliyomo moyoni. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya mwanzo.
Wanagugumiana.
Wanagugumia, hilo ni shida. Na watu wengi wakati mwingine ukimsikia mtu, mimi namwacha tu, namwacha, mwache afanye anachojisikia. Hii ina madhara, mwisho unapata emotional numbness, unakosa hisia na mtu yule, mnakuwa spiritually, intellectually bound. Ule mfungamano wa kiroho na kimwili na kiakili unakuwa unaondoka, na hapa panakuwa hapana mapenzi. Niko hapa kwa watoto wangu tu, nipo hapa kwa nini yangu tu. Kwa hiyo
Kwa naishi kama mko sokoni.
Kimazoea.
kimazoea. Lakini kama kutakuwa kuna na kosa tunalolifanya, wenzetu baadhi wanapokuwa wawazi tunawahukumu.
Sawa sawa.
Mtu akisha kujifunguka kuwa muwazi, usimhukumu, mkubali basi ndio limepita.
Ndio kakuamini huyo.
Lakini narejea tena, watu wengi waliopata child trauma udogoni, makuzi yao ya ajabu ya madhila, hawa hata ukiwa muwazi hakuamini.
Mwalimu Hassan, kabla hujasonga mbele katika swala zima la kuwa mwazi, unawezekana kuwa una nia njema ya kuwa mwazi, lakini mwenza wako pale unapotaka kumwambia jambo, unaona kabisa ustahamilivu wa mapokeo kwa kile ambacho unakwenda kumwambia,
Naam, naam, ndio, ndio.
Ndio.
unaona kwamba ni mdogo.
Yes. Sasa hapa pana vitu viwili.
Ehe, unafanyaje?
Kitu cha mwanzo, inawezekana njia unazomwambia sizo, au timing, muda unaomwambia sio, ama hukumuandaa mapema kisaikolojia. Na uwazi mzuri katika ndoa, watu waweze kupeana baadhi ya taarifa, hasa zile za zamani, kabla ya kuingia kwenye ndoa. Sasa yeye atajua atazika au atasafirisha. Na njia ya pili ambao ukimwona mwenzio ukiwa wazi anakuwa ana shida, tatizo sio lako wewe, tatizo ni lake yeye.
Lazima kuzisema za zamani.
Kama kakuhoji, kwa sababu mara nyingi taarifa mtu nasikia tu kuna hichi kuna hichi, mweke wazi, mwambie kilikuwa hichi na hichi na hichi.
Mengine matukio mabaya si lazima useme.
Lakini sasa kama ni matokeo mabaya, ukatae na ushahidi upo. Sasa kama hakuna ushahidi sawa, lakini vile vile una uwezo wa kumwambia vile vile, kwa sababu kumwambia mtu ukweli pia nao ni uwazi.
Mimi nishapiga mstari,
Mwambie kama hayo mambo yametokezea, lakini mimi kuelezea sikufichi, sijisikii, naomba niwe radhi, tufungue ukurasa.
Mimi nishapiga mstari naanza na wewe.
Yes, sio mbaya, huo nao ni sehemu ya uwazi. Kwa ukimwona mtu gubu ana changamoto yeye, sio wewe,
Na kwa pengine ana mambo zaidi.
ana mambo zaidi. Yote hayo yanatokezea, lakini narejea tena ni kutokana na athari ya makuzi yetu na malezi yetu. Kwa eneo moja ni hilo. Ukiwa muwazi na mkweli utatengeneza mno, na ndio maana katika Uislamu tunaomba kullu haq walau kana murra, yako mengine yanauma, lakini itabidi uwe muwazi na uyaseme.
Unasema
Lakini uyaseme nini? Ndio yale tulioambiwa, si Ahzab ile ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waqulu qawlan sadida, mcheni Mungu na mseme kauli njema. Kwa hiyo hata ukiwa muwazi, zungumza kwa wema.
Kwa hiyo hapa katika makuzi na malezi, ina maana wazazi wajiandae
Wajiandae, wawe wa kweli, wawe wawazi, wawe waaminifu, ndio watu watengeneza wake.
watoto.
Ndio hata hawa wake zetu tunao, unaweza kuona wake watatu, Sheikh nani dada.
Ndio.
Kuna mke ukimwambia jambo, nimechelewa, basi hamna shida. Lakini kuna mke utakapomwambia hata leta hiyo simu yako, usipate tabu, rudi katika historia.
Akieleweki.
historia.
Aidha wewe ulimpiga matukio mengi kwa kiasi ambacho kapoteza kukuamini, au yeye aliwahi kusalitiwa huko nje, au yeye makuzi na malezi yake hakuwa akiaminika. Kwa hiyo eneo moja ni hilo. Twende eneo la pili, eh?
Sawa sawa. Twende hatua ya pili.
Yes, hatua ya pili tunasema consistency in word and action.
Maliza ya pili tutasoma ujumbe. Kuna message zaidi ya 40 zishaingia.
Yes. Hatua ya pili lazima kuwe na usahihi, uwiano baina ya maneno yako na vitendo vyako. Yes, katika ili kujenga uaminifu, hakikisha maneno yako yaendane na vitendo.
Hatua ya uaminifu hii.
Kitu unaweza kukifanya, mwambie mtu unaweza kukifanya. Huwezi kukifanya kwa mfano kuna sura inaitwa Surati Swaf. Hiyo ni sura 61 aya ya pili na ya tatu. Mwenyezi Mungu anachukia mno. Anasema kwamba enyi mlioamini, kwa nini mnasema yale mambo msiyoyatenda?
Ndio.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu anachukia mno mtu kusema maneno asiyoyatenda.
Sawa sawa.
Sasa na utizama mtu anapokuambia kitu, Salu, kwa nini unafanya hivi? Tafsiri yake hicho kitu hakipendi.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake tunayoyasema tunatakiwa tuyatende. Kama unamwambia mke wangu nakupenda, kama unampenda basi unampenda, lakini unamjibu unavyotaka.
Na anaona mazingira hayo.
Unampenda, unamwambia mchafu, unampenda katika mwanamke, wewe mwanamke unampenda. Sasa yeye nakupenda, lakini unanitia hasira tu, ndio maana nakutukana. Una matatizo. Manake kama unampenda kweli, iwe mkeo iwe mumeo, maneno yako ya kumwambia nakupenda yaendane na vitendo.
Kubali kama alivyo.
Mkubali kama alivyo. Na kama kitu kiko kigumu, mwambie hicho kitu unakitaka lakini ngumu, utafanya utaratibu utaratibu, lakini jitahidi sana. Na wakati mwingine kwenye ndoa tunadanganyana kipumbavu tu. Ulikuweko wapi?
Maskani.
Maskani tu, pengine wala hukuwa maskani, ulikuwa kazini,
Kwa sababu unajua ukisema ukweli ngoma kuna nuka ndani.
kwa sababu hamjazoeshana kuambizana ukweli. Mimi narejea tena changamoto tunayopata katika mandoa yetu.
Tatizo.
Si wanandoa tuna matatizo, tuna changamoto ya makuzi yetu na malezi yetu. Tunalelewa vizuri, wazee wanajitahidi, lakini mzee anahisi hii ndio approach nzuri ya ukali, umuogope. Hali hii inamfanya mtu anakuwa shame mpaka kwenye ndoa. Na mzee ukimuuliza atakwambia mimi ndivyo nilivyolelewa.
Hapo sasa.
Sasa hilo nalo ni tatizo. Unapofanya kitu wewe kwa kuwa wewe ulifanyiwa, jitathmini. Na maisha haya yanabadilika, teknolojia, mazingira na mambo mengine, lazima usome alama za nyakati. Kwa hiyo hatua ya pili lazima consistency ya word and action.
Uwiano, usawa.
Yes. Na vipi maneno yako yataendana na vitendo vyako? Kuna hatua mbalimbali. Kwanza mtu umweleze hali halisi ya maisha yako na matumizi yako. Mke wangu, nitajitahidi hapa, pengine kuanzia leo saa 2 nishaingia ndani, basi jicommit saa 2 ingia ndani, na kama huwezi basi kuwa muwazi, mwambie mie bibi wewe nitajitahidi, lakini kusema saa 2 niingie humu mke wangu, mimi mwanamume na harakati hizi na zile na zile, nimewahi sawa, sijawahi sawa, sio?
Sasa mpaka usiku. Inawezekana unarudia saa 2 lakini tangu saa 1 simu yako haipatikani.
Sasa hizo pia unahitaji uwe muwazi, ndio yale tuliyozungumza. Kuwa muwazi, kwa nini simu imezima? Lakini usimchukie tu mtu bure bure, kwa sababu kama ulimwambia simu yangu ukiona popote wewe chukua, tizama maneno yako yaendane na vitendo. Lakini kama ulikuwa muwazi, simu yangu sitaki uizuie, ukiizuia mimi sipendi. Huo ni ukweli na uwazi. Sasa kwa nini usimheshimu mwenzio katika ukweli wake na uwazi wake? Kwa hiyo hatua ya mwanzo ukweli na uwazi. Hatua ya pili maneno yaendane na vitendo.
Na vitendo.
Sababu mwenzio ukishakuwa muwazi na mkweli na maneno yako yanaendana na vitendo vyako, hali hii inamfanya mwenzio akuamini sasa na akutegemee sasa. Kwa hiyo maana yake nini? Ahadi utakazoziweka uzitimize,
Sawa sawa.
na yeye mwenyewe atajidhatiti na kujiamini kwako, na hapo itafika stage atakwambia kila lake. E bwana we, pesa hizi mume wangu zizuie, tufanyie jambo fulani, na ana uhakika litafanyika. Mke wangu usijali, mwisho wa mwezi huu nitakupa 150,000. Zikiingia pesa hizi hapa nilizokuahidi. Kwa nini? Kwa sababu hata na yeye yuko tayari hata kukopa. Basi mimi nipeni tunguo hii, mume wangu kanambia mwisho wa mwezi atanipa, na ikifika mwisho wa mwezi anampa kweli. Hali kadhalika na mwanamke, mume wangu naenda kazini na nina hakika nikifika kazini nitakujulisha kwamba ujenichukua au usijenichukua, au nikifika kazini nitafanya kitu fulani. Kwa hiyo ukifika unafanya kweli ahadi yako, unamwambia mimi kila siku unarudi unapakiwa kwenye Vespa. Hali hii mimi inaniumiza, kawa kuwa muwazi huyu, sio? Kwa hiyo mwanamke akasema, kama linakuumiza hilo na kuahidi sitapakiwa tena. Basi sio baada ya siku mbili, mume wangu ulikuwa nishachelewa kupika na una watoto watakaa na njaa, kapita mimi ndio nikapanda lifti, tatizo.
Anaonekana tena.
Na unatafuta ugomvi wa makusudi.
Sawa sawa.
Bora nenda kwa miguu, chelewa ufike. Lakini kama umemwahidi sitafanya hichi, usifanye hichi, nitakufanyia hili, mfanyie hili. Na kama kuna ucheleweshwaji wa jambo, mwambie jambo hili litachelewa. Na swala la ahadi ni swala la msingi mno katika maisha. Usipotimiza ahadi, wewe ni mnafiki.
Kabisa.
Usipotimiza ahadi, manake wewe sio mdhati. Lakini ahadi ni jambo kubwa. Sasa kuna maeneo fulani tunaharibu wanaume,
Kivipi?
hatui wawazi,
Toa kodi hizo.
na ndio maana wanawake wanapata tabu sana pindipo sisi wanaume tunapooa.
Mke wa pili.
Wakati tunapokuwa katika romantic stage, mimi mke wangu mimi sitegemei kuoa bwana, mambo ya kuoa wake wengi sina mambo hayo.
Nendo wewe kufa na kuzikana.
Sasa hiyo ni ahadi.
Ndio yule mmoja akasema, "He, unataka mpaka nife tena?"
Mtu anakuwa muwazi. Mimi Sheikh Salum nilikuwa nasema tena, yule wife akaniambia, mimi bibi yangu aliniambia Makunduchi mnapenda kuoa. Lakini nilimwambia kabla. I told her Mimi kuna siku nitaongeza mke.
Sawa sawa.
Kwa hiyo manake nini? Hiyo ni kama ni promise. Kwa hiyo sasa hivi atakuwa tu kibiwivu cha kibinadamu, lakini ahadi nilizungumza zamani.
Anaelewa.
Kwa hiyo keep promise, ahadi uite. Lakini vile vile bwana, wewe unapooa hakikisha humu tunahama, unatujengea nyumba nyingine. Sasa je, unatimiza ahadi?
Una uwezo.
Sawa. Kabla sijaoa na uwezo unaruhusu, nitakujengea.
Uwezo unao.
Unamaliza, mjengee.
Sawa sawa.
Lakini kwamba umeoa, ushamuahidi, hujamfanyia, hiyo ndoa haiwi safi mpaka itavunjika.
Na mahari yake hujamalizia.
Kwa hiyo yes, na hilo nalo jingine, na hapo zitatumwa meseji nyingi mno. Wewe kama mtu umemuoa, umemwambia mimi nakupa milioni 2, milioni 1 nitakuja kulipa, ahadi, hatufiki miezi 6, hujamlipa, ndoa hiyo haitulii.
Mpakaliki.
Hiyo hata mkiona mna furaha, kuna mwenzio ana jeraha.
Baba mkwe alimkopesha mkwewe mahari. Umesikia hiyo?
Alikuwa anataka stara wanao yastirike. Kwa hiyo keep promise. Usipotimiza ahadi, usipokuwa muwazi na mkweli, maneno yako yasipoambatana na vitendo, hiyo ndoa itakosa uaminifu. Kwa hiyo huo ni msingi wa tatu. Kuna swali jingine kabla tujaenda katika hatua nyingine?
Kuna kituko kimoja. Hii ni true story na nataka wasikilizaji pia wasikie.
Ndio.
Kuna rafiki yangu mmoja, yeye alikuwa mnene. Yeye mwembamba. Mke mnene hivi. Sasa akafika wakati yule mke akamwambia, mimi basi bwana, mimi sikutaki tena. Mke akagoma. Yaani yule mke ndio alikuwa analazimisha. Kwa nini? Kwa sababu mume anasema mimi miaka yote nimekaa naye huyu miaka 9 sijui sasa hivi unene wote mimi navumilia kila kitu, leo anaambia mimi sikutaki mume. Mimi sikubali. Shekusikia hiyo?
Hatua nyingine ya nne, yes, hii inaitwa emotional suffrage.
Twende ya nne sasa.
Emotional suffrage au hii tunahusisha vile vile vulnerability. Ikifika stage ya kuwa muwazi na mkweli, halafu maneno yako yanaendana na vitendo, unatimiza ahadi, hali hii inamfanya mwenzio akuamini, ajihisi yuko salama hata kukuelezea hisia zake, maumivu yake na machungu yake na changamoto zake za ndani, kwa sababu tunaishi katika ndoa. Ili mtu akupe mambo yake ya ndani, lazima ifike wakati kakuamini.
Sawa sawa.
Na hali hii ndio inakuja hali ya mtu kueleza changamoto zake ili kwa kuve, na nyingine za ndani za siri.
Sawa.
Inafika stage mtu haoni tabu kumwambia mwenziwe, mke wangu, siku hizi naona hata spidi yangu ya kulima imeshuka, nadhani ni pressure hii, kwa hiyo univumilie. Naweza hili swala likakatika kwenye mwendo.
Hapo anafunga kibwebwe hapo. Una mambo yako mengi nje.
Mimi mwenzio kama sitosheleke ni maanake level hiyo mtakayofika mnaaminiana na mnakubaliana.
Utakuwa una mambo mengi nje unafanya huko.
Na hapa kuna mambo matatu. Kuna tunasema biopsychosocial problem nyingi zinazojichomoza hapa, na hapa zote uzivumilie. Tukianza na bio, utagundua kuna matatizo ya kimaumbile. Unaweza ukamkuta mwanamke umemuoa vizuri, lakini akapata matatizo baadaye, na watu wengi wanafika stage mashamba yao hawayalimi wanaume kwa changamoto za wanawake. Mtu anafika hata mwezi, miaka hajakutana na mkewe kimwili kwa sababu alimuoa vizuri, lakini kuna tatizo moja linaitwa bacteria vaginosa. Bacteria vaginosa ni changamoto za wanawake wanazozipata kupata athari katika uke wao na wakati mwingine kutoa harufu mithili ya vumba. Sio tatizo hili, manake mtu anapolipata ende atibiwe, apewe dawa, tatizo lile linakatika. Lakini mtu akishakuliona hivyo, siku hizi umekuwa hivi hivi, mimi sina hisia, sina hisia. Mwanamke maskini hajui, mwanamme na yeye anadinda, ushakuwa mchafu, unaenda kuoa mwingine. Kumbe ikifika stage hii, tatizo la mwenzio mwambie kweli, mke wangu nasikia kitu fulani, je, nenda hospitali. Pengine tatizo lile baada ya kipindi linatibika, linamalizika. Kuna tatizo la kimaumbile vile vile ambalo tunasema ile la wanaume sisi wenyewe premature ejaculation. Mtu anakutana na mama watu, lakini akitoa bastola tu, bastola zinatoka, mama hajisikii na mwanamume anajisikia vibaya. Hakuna haja ya kusema bwana wewe ni ache ni nini, shughulikieni kitaalamu, aende kwa daktari. Au dyspareunia, wako kina mama mpaka leo wakifanya tendo la ndoa wanaumia sana. Ifike wakati mtu awe muwazi Sio ukitajua tendo la ndoa unatetemeka. Nenda mwambie mume wangu mimi naumia, twende hospitali tulitibu hili. Ndoa nyingi zinavunjika kiupumbavu kwa sababu watu wanakosa ile tunasema vulnerability, kitendo cha kutotambua madhaifu ya mwenzi yako ya kibiolojia, yapo ya kisaikolojia.
Kwa hataki kutatua tatizo ambalo lipo,
Kuna watu yes, kuna watu wengine mwanamke anapika vizuri, akifika mume anatizama, vipi humu mna nini leo, ananusa kwanza.
ananusa.
Mwanamke hataki kupanic, hilo ni tatizo la wasiwasi la mumeo. Unaweza ukawa umempigia pasi vizuri akare.
Akarejea.
Kwa hiyo mwanamume huna haja kumkandia, ndio umepiga vipi, mwambie mimi ndo nilivyo, nikifanya kitu zaidi ya mara moja toka niko mdogo nivumilie.
Shati na mistari miwili kwenye pasi.
Yes, wa mke na mume.
Mguu wa pasi.
Kwa hiyo ninachokusudia katika level ya vulnerability ni kueleza changamoto zako kwa watu, ila unapoeleza ukweli isiwe silaha ya kumwadhibu mwenzio. Tuna tatizo wanandoa, unaweza ukafunguka kiundani mambo yako ukajua huyu ni mwenzangu, siku mnagombana unasema nini we mwenyewe hivi. Mtu atakwambia baba yangu katulia sasa hivi, lakini alikuwa mlevi baba yangu, kakwambia kakuamini wewe, lakini siku mnagombana, wewe babako wenyewe alikuwa mlevi wewe, ovyo.
Sawa sawa. Tatizo.
Kama mtu kakwambia kitu cha ndani, hata mkasirikiane vipi, huna haja kitu kile kukikumbusha.
Unarejesha.
Na ukimwona mtu hivyo, anakuwa tunaita overprotective person au over defensive, ni mtu wa kujihami na kujilinda, na hiyo ni dalili kwamba huyo mtu ana changamoto ya afya ya akili.
Kuna ujumbe mmoja umeandikwa hapa, anasema kwamba wakati mwingine tunaogopa kuzungumza historia zetu kwa wenza wetu ama wapenzi wetu, kwa sababu tunapogombana inakuwa ndo fimbo.
Yes, na hilo ni tatizo. Kwa hiyo maana yake nini? Ili mtu umwambie mambo yako ya ndani, hakikisha level 3 ushazivuka.
Sababu unyamaze tu.
Uwazi, ukweli, maneno yaambatane na vitendo. Ifike wakati mtu awe anamtegemea mwenziwe, reliability na dependability. Ikifika stage hizo, wewe mwambie lolote, hilo litakuwa ndo freezer lako.
Sawa sawa.
Sio mtu mnaoana siku mbili tunamwambia kila kitu. Hiyo jambo. Ama mtu msemaji sana, mropokaji sana, unamwambia mambo yako ya ndani, mchunguze vizuri mpaka uhakikishe hapa patakuwa pana. Na kwa sababu level hii ya vulnerability ni level ya mtu kujihisi salama kwa mwenziwe kwa chochote kile kinachotokea.
Sawa, tumalize ya mwisho ya tano, turudi kwenye ujumbe.
Na mwisho kabisa tunasema forgiveness and commitment ni level ya kusamehe na kujidhatiti, kwa sababu pamoja na hatua zote tulizozisema, kama binadamu wakati mwingine atateleza, wakati mwingine atakosea, wakati mwingine anaweza ubinadamu ukampitikia. Na kusamehe ni pamoja na kutomkumbusha yale makosa yake yaliyopita nyuma. Wewe ndio utakuwa tayari umesamehe.
Nimekusamehe lakini sikusahau mimi.
Tatizo hilo. Na ukifanya hivyo manake humuamini kama yale mambo anaweza akayaacha.
Kuyaacha. Sawa.
Na watu wafahamu uaminifu ni mchakato unaokwenda kidogo kidogo. Sio leo umekuta message, mkaitwa kikao, baada ya wiki ukakuta tena ukavunjika moyo. Hapana. Pambana, vumilia.
Sababu ile ni tabia.
Ni tabia, na pengine tabia hii imevunjwa kutokana na makuzi na malezi. Wewe siku mbili nani umweze mtu hivyo? Tabia, mabadiliko yake yawe kidogo kidogo.
Wanasema sio wanatuweza walimu wa skuli tu.
Yes, na katika level hiyo ya forgiveness na commitment, walimu wa skuli wana,
Au si kweli? Wanatuweza sisi walimu wa skuli tuanze.
inawezekana.
Sababu darasani anakaa na wangapi?
Kwa hiyo maana yake nini? Hapa kuna vitu vinatakiwa vya kujifunza. Moja, katika level tujifunze kwa mujibu wa makosa yetu, tusirejee. Pili, tunapowasamehe wenzetu tuwasamehe genuine, kidhati. Tatu, tusiwasamehe wenzetu tukiwa tuna kinyongo. Sawa, lakini najua yatarejea tu, msamehe kabisa, fungua moyo.
Tatizo.
Nne, tusiwasamehe conditionally, kwa masharti. We have to forgive them unconditionally. Tuwasamehe wenzetu pasi na kuwa na masharti.
Sawa sawa.
Lakini mwisho kabisa kabisa, tujidhatiti kwa njia zote yale machangamoto yasijirejee tena, na tujue mchakato huu inawezekana wewe mwenziwe kwenye ndoa usiweze kumsaidia kujenga uaminifu. Watu wafuatao wanaweza kukusaidia. Moja, watu ambao wanakutakieni mema, ambao watakuwa wako neutral kwako wewe, mke na mume, ambaye hatompendelea mtu. Lakini viongozi wa dini wanaweza kuwa na nafasi.
Na watu wa saikolojia wakati mwingine tunashindwa kuwasaidia kwa sababu mtu anakuja mwanamke peke yake, mume wangu hivi, mume wangu hivi, mume wangu hivi, lakini mume haji.
Sawa sawa.
Kwanza unapoenda kwa mtu ili akusaidie, kubaliana na mwenzio, mwende kwa pamoja. Ukienda wewe peke yako, kubali utengeneze mazingira ya kuweza kukopi tu na hali ile, lakini bila yeye wakati mwingine mazingira yanakuwa magumu pia.
Sawa. Asante sana. Ile anasema ule ujumbe mmoja niliukuta hapa, anasema mimi nakaa na wanafunzi darasani karibuni 80, nishindwe na mpumbavu mmoja. Sasa si shida hiyo?
Huyo hana adabu.
Sasa
Sasa mwenzio hawezi kumuita mpumbavu. Wewe mume utamhitaji mpumbavu?
Haya, hamjambo hapo mjengoni jamani, tunawatakia tu waaminifu Waislamu wenzangu. Mtu akiwa si mwaminifu hata pepo haipati. Mama Hassan kutoka kule maeneo ya Welezo, asante sana. Jafari Mjombo huyu, Hali Jafari Mjombo anasema anawasalimia sana leo studio. Kwa kweli mada ni moto kwelikweli, uaminifu kwenye jamii umeshuka kila kona, si kwenye ndoa tu. Haya, mwingine anasema kongole kwako Mwalimu Hassan, kake Salum na Daasha, tunaomba wawe permanent katika kipindi hiki. Propose tu hiyo. Asante. Leo niko na Dejamila, leo siko Asha. Asha leo aliniambia nakwenda ile asubuhi, kuna ile asubuhi kufagia nini inaitwaje ile?
Kufagia Tanga.
Ile watu alfajiri wanapika chakula ile wakula kitu gani kweli?
Halili.
Ndio kaenda huko leo. Mwingine anasema mimi naitwa Baba Muslim. Umuhimu wa kuaminiana na kusikilizana ndio nguzo ya ndoa imara, na pale mtu anapokosea akubali kosa. Asante sana kwa ujumbe. Hamjambo, mimi nampenda sana mume wangu, nikimuona hayupo sawa namfuata namuuliza, kwani upendo kwa upendo tu ananijibu we jihashue tu. Nakosa amani, naomba ushauri hata nikiwa na haniulizi jambo lolote, nimepitia haya. Asante, pole.
Tumsaidie. Tatizo dada yangu sio lako.
Tatizo la
Kama unaenda cool, manake wewe una trustship, ndivyo ulivyofundwa. Yeye tafuta historia yake.
historia yake na shida.
Mumeo kavurugwa toka mdogo huyo.
Sawa, Sheikh Hassan, mimi mume wangu kanifanyia jambo kubwa ekesha, usijua shamba ya kwetu ekesha. Mama yake anasema ni yawache tu hapo hapo. Unataka mwenzako aonekane mbaya, yani anafanya machafu, kesha mimi akae atina mtetea. Ekesha, huyu mshamba wa kwetu. Asante sana. Nilijiaminisha kwa mume wangu, hakuwa mwaminifu kwangu, kanifanya nichukie wanaume wote, nilikaribia kujiua. Pole sana
Sasa na huyo tumsaidie. Hata ukimsikia mtu anafanya ile suicide ideation, karibia kujiua, manake nini? Yeye mwenyewe huyu mama toka yuko mdogo assurance yake iko chini.
ndogo kweli na gubu, anasema huyu kweli nina gubu, lakini mwenzangu kaniambia hana mwanamke mwingine, kumbe nikiwa naye anawabloki.
Stability yake inakuwa shida.
Namna ya kujenga uaminifu.
Yes, namna ya kujenga uaminifu kwanza, bila shaka mtu ukisema kujenga maana kitu kishabomoka.
Sawa sawa
Kitu cha mwanzo lazima mtu atakidi katika nafsi yake, mimi nataka niwe mwaminifu katika maisha yangu. Kwa hiyo amwambie mwenziwe, lakini amuombe radhi kwa hekima na heshima.
sawa, ana adabu,
Yes, bwana nimekosea na kuahidi, lakini na ahadi anazoziweka basi ahakikishe na maneno yake endane na vitendo vya, na akumbuke sio kwa kuwa kaomba radhi na changamoto, hakuna changamoto lazima zijitokeze.
anazitimiza vitendo vyake.
Lakini kubwa kuliko lote, tujifunze na makosa na tuwe na kiwango kikubwa cha uvumilivu. Hali hiyo itatusaidia. Lakini kuna level nyingine, nyinyi wenyewe mtashindwa kutengeneza uaminifu. Fateni counselor, watu wa ushauri nasaha wako wengi Zanzibar na mabingwa wazuri, akiwemo Dr. Mariam kule hospitali ya Mento na wengine na wengine wengi. Tuwafuate, ZAPCA wapo chuo kile cha health cha SHA, wapo wataalamu wazuri tu, kwa tusaidie Dr.
Na namba yako ya simu.
Asia na wengineo. Namba yangu ya simu 0773 68 74 38. Leo sisemi mada, nitasema mada gani, kwa sababu wakati mwingine nasema afu zinabadilika.
Mimi pia niwashukuru Ali Shah, piga picha wetu hapa. Unaweza kuingia tu online, una subscribe Busati Online TV, basi unakipata kipindi hiki moja kwa moja. Yale ambayo tumeyazungumza hapa na vipindi vingine nyuma huko unaweza kuvipata. Salma Othman, lakini Mwalimu Hassan hapa, mkurugenzi wa ustawi wa jamii na wazee, Jamila Mtumwa pamoja na Mohamed Mohamed nani?
Kabwanga.
Kabwanga. Asante sana.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.